Kwema? Lengo limetimia bwana wana Simba.
Lengo gani?
La Saido mlikuwa msema mpango wenu ni kwamba kumsaidia Saido aweze kufunga kwenye mchezo wa leo.
Amefunga.
Tuambie una furaha kiasi gani sasa?
Baada ya
Saido kufunga magoli ambavyo mlikuwa matamanio yenu yalikuwa.
tuko njiani tusogee, sasa mtu hapa. Haya, bismillah. Kuna dhambi unataka kufanya? Haya, haraka haraka jamani. Nataka tuwahi kuna nini?
Tunaendelea, nimekuuliza kwamba malengo ya timu ya Simba ilikuwa ni kwamba leo wamsaidie Saido Ntibazonkiza ili aweze kutoa kiatu cha ufungaji bora, na wamefanya hivyo, imekamilika, japokuwa hajashinda kama ambavyo mlikuwa mnategemea. Pengine una lipi la kuzungumza kuhusiana na hicho?
Labda wewe nani alikwambia malengo ya Simba ni kumsaidia Saido?
Ulizungumza kwenye mechi ambayo iliisha.
Mimi huyo. Okay. Kwa fupi ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza msimu. Msimu haujakuwa mzuri sana kwa upande wetu. Malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa maana ya kuchukua ubingwa katika mashindano yote ambayo tumeshiriki hayajaweza kufanikiwa. Tumeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, na hii maana yake ni kwamba inatupa nafasi sisi kama Simba kurejea katika meza yetu ya Simba Sports Club na kuangalia wapi tumekosea msimu huu na tuangalie nini turekebishe kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Haya si aina ya matokeo ya wanasimba, si aina ya matokeo ambayo wanasimba wangependa kuiona timu yao tena kwa mara ya pili mfululizo. Hii maana yake ni kwamba sisi kama uongozi tuna kazi kubwa ya kukaa na kuangalia wapi turekebishe, wapi tuboreshe, nini tuongeze, nini tuondoe, ili msimu ujao tuwe na mafanikio makubwa zaidi ambayo ni kutwaa ubingwa. Kwa hiyo niwashukuru ama tuwashukuru mashabiki wote wa Simba duniani kote, ambapo walikuwa bega kwa bega na timu yao takriban miezi 9 ya mashindano. Tumepitia milima na mabonde, tumepitia furaha na huzuni, na hatimaye hii leo rasmi tunaikamilisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba tukiwa hatujapata kitu. Niwapongeze sana, wamekuwa wavumilivu na timu yao, wamekuwa stahimilivu na timu yao. Kuna wakati tulikuwa tukiwaudhi kwa matokeo mabaya, lakini bado waliendelea kusimama na timu yao na wameendelea kuipenda timu yao na kuipa sapoti. Msimu umemalizika hivi sasa, tunasubiri sasa ripoti ya mwalimu Robertinho, na baada hapo tutaanza kuwatangazia wanasimba wapi tunakwenda kufanya maboresho zaidi.
Msemaji la CAF, watu wengi wangependa kufahamu mikakati yenu sasa wana Simba, kwa sababu kuna Super League na maandalizi yenu kwa ajili ya hiyo.
Ya Super League bado mpaka mwezi wa 10 wa 11 huko bado. Yes, la hapa katikati mwezi wa 8 tu ligi itaresume, lakini vile vile michuano ya kimataifa kwa baada ya michuano ya Afrika na yenyewe anatarajia kuanza mapema zaidi. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza wala hatuna muda wa kupumzika. Ni wachezaji ndio ambao watakwenda kupumzika, lakini viongozi tutasalia kazini kuendelea kufanya maboresho hapa na pale. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tegemeeni kuanza kupokea taarifa za wapi tunafanya maboresho kuelekea msimu ujao. Tuna mwezi wa 6 na mwezi wa 7 wa kufanya vitu vingi vikubwa ndani ya Simba kwa ajili ya mwezi wa 8 kuanza mashindano.
Wachezaji watapumzika kwa muda gani, lakini pia watarejea kambini lini?
Ya, kikubwa inategemea na ratiba ya ligi Tanzania. Kwa hiyo hapa tunasubiri ile kalenda ya kimashindano ya TFF ndio ambayo itatupa taswira ya kutuambia wapi ni muda gani wachezaji wapumzike na lini wachezaji watarejea. Lakini hivi sasa napozungumza na wewe, wachezaji wote hii leo tunavunja kambi rasmi, tunasambaana, wa Kigoma anakwenda Kigoma, wa Morogoro anakwenda Morogoro, wa Mahuta anakwenda Mahuta, wa Dar es Salaam tunabaki Dar es Salaam. Mimi mwenyewe binafsi naenda zangu Vancouver, Canada likizo.
Vacation au?
Sawa baba.
Vacation.
Mbona mmecheka?
Tunafurahi.
Yaani hamwamini kama naweza kwenda.
Yaani hatuamini ni vacation hiyo.
Kwa fupi ni kwamba zangu likizo Vancouver kupumzika Canada. Kwa hiyo hamtaniona kwa muda wa siku chache, lakini baada ya muda mfupi tu nitarejea kwa ajili ya kuanza sasa Utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Tuzo itakuwepo kule Tanga kwa sababu kuna
Yap. Tuzo tunakwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya kipa bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya beki bora
namna
na kiungo bora. Asante.
Namna hiyo Simba mnamaanisha kwamba tuzo nyingi mna dalili za kuzichukua?
Ya, tunachukua tuzo nyingi. Tuzo ya mfungaji bora no doubt, Saido Ntibanzonkiza yuko pale, amefanya kazi kubwa, magoli 17, very super, tunampongeza kama Simba.
Mzani uko sawa hapo.
Amekuja dirisha dogo, lakini ndani ya muda mfupi ameweza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo, lakini tunawapongeza wale wote ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora, na tunaamini kabisa kwa takwimu aliyokuwa nayo Saido, kwa takwimu alizokuwa nazo Chama, tunaamini kabisa wanaweza kuchukua hiyo tuzo. Kwenye kiungo bora hapo ndio usiseme kabisa, tuna viungo waliofanya kazi kubwa kweli kweli wakina Muzamir. Beki bora leo tukimwona Shomari Kapombe akiongeza assist nyingi kweli kweli, maana ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi habari tungependa kukava
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa semaji. Mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji wetu, nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza ukatuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu. Kuwa watulivu kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi, wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine. Kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi kuwaaminisha wanasimba kwamba wachezaji wazuri wote wanakwenda timu nyingine. Alafu wale wachezaji wa kuomba Mungu, wachezaji wa kupalilia kama moto wa kuni, wale wote wanahusishwa na Simba. Hizi ni tetesi za kimakusudi za kuwaambia wanasimba ya kwamba mnakwenda kusajili wachezaji wa kawaida ama wachezaji magalasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba hizi tetesi zinafanyika kimakusudi kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Lakini sio hizo tu, ziko tetesi ambazo timu inahitaji kusajili mchezaji, wanaamua kuzua tetesi ya kwamba Simba wanamtaka, alafu baadaye ijionekane ya kwamba wamempiga bao Simba kwenye kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba hivi sasa wanapaswa kuwa makini na nani anazungumza, kwa sababu wako vijana wengi ambao wanatoa tetesi ambazo asilimia kubwa ni tetesi kwa ajili ya kuwavuruga watu. Wanasimba wawe watulivu. Taarifa rasmi za usajili zitatolewa na wanasimba wenyewe kupitia vyanzo vyetu rasmi vya taarifa, hasa kupitia Simba App. Lakini nyingine zote hizi niwaambie tu wanasimba kwamba zinabaki kuwa kama tetesi, lakini hizi safari hii sio tu tetesi, ni tetesi ambazo zipo kimkakati kabisa kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Wawe watulivu, waende likizo, waende mapumziko. Tukirejea baada ya muda mfupi tunaacha kuachia, tunaanza kuachia mmoja baada ya mwingine.
Msemaji, utaratibu ni ule ule saa 7 kamili mchana au kuna utaratibu mwingine?
Yes, muda wetu wa utambulisho utakuwa ni saa 7 kamili mchana. Inaweza mchana. Inaweza ikabadilika kutokana na dili itakapokamilika, lakini muda wetu Simba Sports Club ni saa 7 kamili mchana. Tunaanza kushusha vyuma, na vyuma ambavyo vinakuja Simba Sports Club ni vyuma vya hatari. Yaani kuna huyo mchezaji mmoja akisimama mbele za kamera zenu waandishi zinazimika.
Brazil au
Ni mtu hatari. Ni mtu hatari.
ndio huko Canada unakwenda?
Mimi Canada, Vancouver na kwenda kupumzika. Wala sifati na kwa ufupi tu niseme ya kwamba Wachezaji wote ambao Simba tunakwenda kuwasajili tumeshazungumza nao na wote wapo kwenye mstari wetu, wala hatuhadaiki hivi sasa kutafuta mchezaji, wala hatuhangaiki hivi sasa kutafuta mchezaji. Wachezaji wetu ambao tunawasajili tunawafahamu, tumeshaanza kuzungumza nao na wengine wamesha saini mkataba. Kilichobaki ni kuwatangaza tu.
Shukrani sana.
Asante sana.